Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Yanga hapakaliki. Yanga mambo yanaendelea ni mengi. Ndani ya Yanga haieleweki. Ndani ya Yanga kila mmoja anazungumza la kwake. Ndani ya Yanga kuelekea kwenye upande wa kombe la shirikisho watu hawajui wafanye nini. Yaani kiujumla ndani ya Yanga sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu. Baada ya klabu ya Yanga kushindwa kutamba ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kwa kuondoshwa kwa jumla ya mabao 2-1 na kusukumizwa moja kwa moja kwenye upande wa kombe la shirikisho, ambapo nako kunaonekana sio rahisi, nako pia kunaonekana kuna ugumu. Ndani ya klabu ya Yanga uongozi umekaa kikao kizito usiku wa jana kwa ajili ya kuamua hatma ya kocha Nasreddine Nabi. Yanga ambayo kwa sasa watashiriki michuano ya kombe la shirikisho, sasa ambacho wamemweka wazi kocha Nabi, wameweza pia kumweleza kwamba endapo hataweza kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini pia na ataondoshwa michuano ya klabu bingwa, basi ataondolewa ndani ya timu hiyo kwa kuwa atashindwa kile ambacho walikuwa wanakihitaji wanayanga. Kwa sasa kocha Nabi ana wakati mgumu wa kutengeneza timu kutokana na kile alichoshindwa kukipata. Uongozi wa klabu ya Yanga umemweleza wazi kuhusu hatima yake ndani ya klabu hiyo kwamba ni lazima wachezaji wake wapambane waweze kupata matokeo kwenye mchezo wa dabi, lakini pia wakati huo huo aweze kuivusha moja kwa moja timu hatua ya makundi. Kwa hiyo kitu ambacho wanakihitaji Yanga sasa hivi baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye upande wa klabu bingwa na kuamini kwamba wametolewa na timu ambayo ilikuwa ipo kwenye ubora. Kwa hiyo kwa sasa nguvu zao zote wameweza kuweka wazi kwamba wamezipeleka moja kwa moja kwenye upande wa kombe la shirikisho, na kitu ambacho wanakihitaji kwa upande wa klabu ya Yanga ni kuona timu hiyo inakwenda moja kwa moja hatua ya makundi kwenye upande huo, na kama kocha huyo atashindwa, basi moja kwa moja safari yake itatimia. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga mpaka sasa hivi tayari wameweza kumweleza ukweli mtupu kwa upande wa kocha huyo kwamba kwa sababu tayari kama zinaonekana mbinu zake ambazo anazitumia kimataifa zimekuwa ni za kawaida, licha ya kuwa na wachezaji ambao wanaonekana kwamba wapo kwenye ubora. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kwa upande wa klabu ya Yanga watakiamua endapo hataweza kupata matokeo yale ambayo uongozi wa klabu hiyo unayataka. Kwa upande wako, unadhani ni jambo sahihi kwa upande wa klabu ya Yanga kumuondoa Nabi pale ambapo atapoteza mchezo dhidi ya Simba, lakini pia Yanga ikiondolewa kombe la shirikisho? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.